Mujibu wa shirika la mawasiliano Tanzania TCRA, data zao za mwaka 2017 zilikuwa zikiainisha kwamba kuna watumiaji wa simu zaidi ya milioni 40 nchini Tanzania na watumiaji wa mitandao zaidi ya milioni 23. Hivyo kama ni mtu ambaye unafanya biashara mtandaoni, moja ya maeneo ambayo unaweza kupata client wengi ama wateja wengi, kama utajua kulitumia vizuri, basi ni kwenye mitandao ya kijamii. Leo niko hapa kukufundisha ama kujaribu kueleza njia nne ama hatua nne ambazo unaweza kuzitumia kuongeza mauzo yako mtandaoni, wakati mwingine bila hata kutumia matangazo. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe, kama wewe ni mtu mpya hapa na huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, nikuombe ufanye hivyo mara moja, ili usipitwe na video mpya ambazo zitakuwa zikiwekwa hapa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Bila kupoteza wakati, naomba ni hatua ya kwanza ambayo itakusaidia kuuza ama itakusaidia kuongeza mauzo mtandaoni, wakati mwingine bila kutumia matangazo, ni kuwajua vizuri wateja wako, know your customers. Ukweli ni kwamba kwa mujibu wa watafiti wa masoko wanasema wateja wanunue bidhaa kutoka kwako kwa sababu wameielewa. Wateja wananunua bidhaa kutoka kwako kwa sababu wanadhani umewaelewa. Sasa huwezi kumuelewa mtu ambaye hujatenga muda kumstudy ama kumsoma ama kumuelewa. Kwa hiyo kama unataka kuuza ama kuongeza mauzo mtandaoni, eneo la kwanza ambalo unatakiwa uliwekeze nguvu zako ni kujitahidi kuwajua wateja wako. Jua wanatarajia nini, jua wanataka nini. Na ukiweza kukutana kwenye hiyo point ya kujua matarajio yao, basi unaweza kabisa ukauza zaidi. Jua wateja wako ni kina nani na jua wanataka nini, tayari utakuwa umeshaweza kuongeza mauzo mtandaoni. Na jambo la pili ambalo litakusaidia kuongeza mauzo yako mtandaoni, wakati mwingine bila hata kutumia matangazo, ni kusoma matarajio ya wateja wako, kujua matarajio ya wateja wako, know your customers expectation. Baada ya kuwajua wateja wako kwamba wanahitaji nini, jua pia wanatarajia nini kutoka kwako. Uwezekano wa wateja wako kuridhika na huduma ama bidhaa unayotoa unategemeana sana na jinsi ambavyo utaweza kumeet expectation zao ama utaweza kuyafikia matarajio yao. Kwenye masuala ya masoko kuna jambo linaitwa customer need analysis. Lazima ukae chini ujifunze wateja wanatarajia nini kutoka kwako na unawezaje ukawapa wanachokitarajia. Sasa kama utaweza kufanya hicho kitu kupitia customer need analysis, ukaweza kugundua wanataka nini, basi utakuwa tayari ushapiga hatua kubwa sana kwenye mauzo, kwa sababu utakachokuwa ukiwapatia ni kile tu ambacho wanakitarajia kutoka kwako. Kwa hatua namba mbili, ukishajua wateja wako, hatua namba mbili, hakikisha unajua wanachokitarajia kutoka kwako na wape wanachokitarajia. Hatua ya tatu itakayokusaidia kuongeza mauzo mtandaoni ni kuweka lengo la mauzo la biashara yako. Ukweli ni kwamba moja ya changamoto inasumbua biashara nyingi ni kukosa mpango mkakati hasa wa kimauzo. Kama hujui unauza biashara gani, unataka kumuuzia nani na kwa ukubwa gani, inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana hasa kwenye ukuaji wa biashara yako. Hivyo nikuombe, kabla hujaanza biashara lazima uhakikishe una majibu ya maswali haya. Weka mpango mkakati mzuri wa mauzo, utakusaidia sana kwa sababu utakuwa una uwezo wa kujifanyia tathmini ama evaluation kwamba biashara yako inakuwa ama haikui hasa mtandaoni. Jambo la nne ama hatua ya nne na ya mwisho kwa leo ambayo itakusaidia kuongeza mauzo mtandaoni ni kujifunza copywriting. Moja ya ujuzi ambao ukijifunza kama mjasiriamali ama mtu yote anayefanya biashara mtandaoni utakusaidia kutofautisha na watu wengine ni copywriting. Tunaposema copywriting tunazungumza jinsi ambavyo unaweza ukauza kwa kutumia maandishi, jinsi ambavyo unaweza ukamconvince mtu akanunua kupitia maandishi. Wafanya tafiti wanasema kwamba asilimia zaidi ya 60 mpaka 80 ya wateja wengi mtandaoni wanaishia kusoma vichwa vya habari tu. Hivi kama huwezi kuandika vichwa vya habari ambavyo vinaweza vikavutia attention ya watu na vikafanya wasome ambacho umekiandika, wakati mwingine inaweza kuwa ni ngumu sana kuuza. Hivyo kama unataka kuongeza mauzo mtandaoni, moja ya ujuzi ambao unabidi ujifunze na uwe guru ama uwe expert wa huo ujuzi ni copywriting. Ukiona una struggle kuuza mtandaoni wakati mwingine, ni kiashiria kwamba unakosa aina hii ya ujuzi ya kuwashawishi watu kununua kupitia maandishi. Hatua hizi nne zimewasaidia watu wengi sana kuongeza mauzo mtandaoni. Naomba niandikie hapo chini hatua gani kati ya hizi unadhani ukianza kuifanyia kazi leo itakusaidia, sio tu kwamba itakutofautisha na watu wengine, lakini itaongeza mauzo yako mtandaoni. Nitafurahi kusikia kutoka kwako. Niandikie hapo chini kwenye comments na nitakuwepo hapa nikijibu comment ya kila mtu. Inspired by love.